News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa update na habari mbalimbali. Kwa moyo mkunjufu na ukaribisha kuweza kufuata taarifa zetu za habari katika lugha yako tukufu ya Kiswahili. Nitakuomba uweze kutupa sikio lako mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Habari zetu zitaanzia na huko Kikonde ambako hali ya usalama imerejea kuwa tulivu kwa sasa katika kijiji cha Kikonde, sekta Nganja, baada ya vurugu ya wazalendo kundi la Bishambuke kupigana risasi wao kwa wao na hivyo kupelekea kifo cha moja kati ya makamanda wao. Duru yetu toka Kikonde ataja kuwa shughuli zote zimezorota wakati wa purukushani za wazalendo wao. Huyu ametoa historia fupi ya namna mkasa huo ulivyokuwa.
Kusema kama ilikuwa siku ya ine vers ma 17h, ni kundi kwanza za Bishambuke, kundi ya Bishambuke walianza kunwa pombe kukamaka nganda. Walipokunwa pombe bon, kafika ma 18h ma 19h pale bakaanza zao magomvi magomvi, unajua kwa kuna basoda raia hawezi fika fika, tukaanza sikia sikia tu mafujo fujo pale, bakapanda bako mukupanda pale, bakaanza chapana au mangumi pale pale vile kungandali. Walipopanda huku yulu, kama ukufahamu huku yulu ya hospitali ni kule njo wanaishi na njo bako na tuseme na kaya hapo kule. Tukaanza kusikia tu milio ya risasi, ilianza na 20h ile, tukasema wanapiga kapigaka tu, kumbe pale ilikuwa hatari. Tukaanza kujiviana wao kwa wao, ni wakomanda wawili ambao wako mu force negative tofauti. Kisha hapo wakaanza kugombana huko, sisi raia tuko sisi tu manyumba, kila mtu mjini yote ni kimya mpaka saa 4 usiku, masasi ikakuwa sasa inapunguka, batu bakalala. Walipolala kuya kuamka asubuhi kukuta maiti pale ya mmoja garso mwa komanda wao mwenye alikuwa hapa, wale wengine ale bakakimbia ti batu bakaikala pale kuikala ale katokea mpaka Sebele kukatokea kose, kama ni ule mwenye alikufa kama ni yaba tukuelewa, wote ni basoda bakakuya wale wenzao directement bakakuwa walisha kimbia. Tijo jana siku ya tano ilikuwa alerte alerte, hakuna hata activité moja ilipita ya masomo, batoto hawakwenda ku masomo ni secondaire ni primaire, activité hakuna vya walienda kujamba, batu bakashinda tu vile
Hata hivyo, pamoja na hayo, duru yetu yaongeza kuwa vitendo vya uporaji viliripotiwa na baadhi ya wazalendo.
fujo fujo, kukamata mambuzi kubali bale wenye balikimbia bakakamata mambuzi makuku, kwa walinyang'anyiwa matelefone mpaka leo hazikuonekana. Kuko garso mwe mwenye alinyang'anyiwa telefone haikuonekana hivi, balienda nayo Sebele bakasema hivi babakute kule wataenda pata hapo telefone. Alafu hiyo njo kifupi yenye naweza tu jiwia bakapiga masasi kabisa, lakini wale walikuya wenye walikuya hiyo siku ya tano hawakupiga masasi. Hiyo usiku kwenye mtu alikufa njo kulilia za hatari. Na pili leo asubuhi tena siku ya sita kukakia zingine moto mbili zikapanda kwa sababu alikamata umwe mhalifu mwenye alifanya hiyo kitendo, nikamata umwe mhalifu na huyo mhalifu ali bakamubeba Sebele na hiyo maiti ya ule ndugu yao bakamubeba Sebele kwa sababu Sebele njo makao kwake. Hiyo njo kifupi yenye naweza kuhadisia tu.
Na tujielekeze Uvira ambako mama mmoja ameshikwa na silaha moja aina ya AK-47 kwenye mpaka kati ya DRC na Burundi eneo la Kavimvira mjini Uvira Ijumaa tarehe 17 Oktoba 2025. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia imepongeza vitengo vya usalama kwa kazi kubwa aliyoifanya. Akizungumza na TV yako kwenye njia ya simu, Bwana Dunia Misi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia, ameonyesha namna mchakato wa kumnasa mwanamama huyo ulivyofanyika.
Kwa mwanamke mwenye balimkamata na silaha anatoka huko ngambo ya Kongo anaenda anavuka Burundi. Taarifa za ukweli, ule dada alikuwaka na shakio mambo mengi sana, na aliweza katafungiwa zamani mambo ya wizi, uhalifu.
Hapo kwenye watu walitoka ndani ya gereza, naye akatoka akaendelea mambo yake, akaendelea matrafiki yake. Njo hiyo siku watu wazee wenye sheria wakamnyoshea mikono, wakamshakia, kumbe alikuwa anavusha silaha Burundi, ndio wakamshika. Watu wa ujasusi tunawashukuru kwa kazi ambao wako wanafanya katika boda. Yaani alikuwa anatoka huko Uvira kwenye Probox. Probox ni magari hivyo, kagari kadogo. Sasa kumbe alikuwa anatia hiyo bunduki, alikuwa anaifichika chini kabisa, alikuwa anaifichika chini na shofa akojua. Ndipo wajeshi walikuwa na ujasusi waliposopa hiyo gari wakaikuta ndani hiyo bunduki. Ni Mkongomani. Sisi kama shirika za kiraia tuko na uchungu sana. Unaona, zamani tulikuwa tunadhania kama ni wa baba wa kaka ndio wanafanya vitu vya uhalifu, lakini sasa tunakuwa na masikitiko na wamama wanaanza fanya mambo ya uhalifu, na wadada wanaanza jiingiza mu vitu vya uhasama. Waangalia dada mzima mwenye anafikisha hata 35 anaanza uzisha maarme, anaanza uzisha watu mabunduki. Aoni kama ni kitu cha kushtuka nacho hicho. Tunashukuru kwanza kwa service ya ujasusi, tunawashukuru kwa kazi ambayo uko nafanya. Tunawaomba waendelee kufanya ile kazi ili wahudumishe usalama tu hapa kwetu Uvira. Jana balituambia kama iko mikono ya polisi, lakini mpaka sasa hatujajua sasa kama anapatikana wapi. Ile kesi sisi tuliona itampelekea kifungo kabisa, maana ni kitu kibaya sana ambacho walimkuta nacho, na sidhani kama anaweza kaachiliwa, lakini tena kufuatilia tuelewe dosie yake inaendelea hai.
Na Baraka ni kwamba kiongozi wa shirika la CGOP na leader wa kijamii mjini Baraka tarafani Fizi, Orfeka Mengele amepongeza jitihada wanazozifanya wazalendo katika kufanya uchunguzi wa habari na vitu vibaya vinavyoripotiwa. Hivyo ni baada ya habari zilizozagaa kwa mitandao ya kijamii kuwa kuna gari zilizoleta majeruhi wa kivita wa waasi wa M23. Akizungumza na TV yako, Bwana Orfeka Mengele akiwa leader wa kijamii amesema kuwa majeruhi walioletwa si wa waasi wa M23 kama habari zilizozagaa, bali ni wa wazalendo ambao walielekea Fizi Center, makao makuu ya tarafa la Fizi, kwa ajili ya matunzo ya ziada.
Tulipata mahabari nyingi sana, ilikuwa jana. Habari zilizagaa kabisa katika tarafa la Fizi na hususan katika sekta ya Mtambala kusema kwamba kunakuwa gari ambazo zimetoka Uvira na zinapeleka watu katika kichwa cha Ubembe huko Fizi Center kwa ajili ya matunzo. Na wakati zile habari zilizagaa, habari hizo zimemfikia kiongozi wa kijeshi ambaye anayeongoza batayon ya tatu akiwa ni Mheshimiwa Chalumba. Na wakati zilimfikia zile habari, alifanya jitihada pamoja, tulikuwa fasi moja, na alituma majeshi yake kuenda kuangalia ni nini ambayo inaendelea. Kweli zile gari ambazo zilipita zilikuwa na wale watu wanaoitwa wablese, na walikuwa wanapelekwa katika tarafa la Fizi huko kwenye hospitali ili kupata matibabu iliyo bora. Na ni hapa ndo ninasema sasa ushujaa wa hawa wazalendo, kwa sababu wakati wanasikia raia inatoa habari fulani, hawako na ikalia habari kimya, wanafuatilia vizuri kujua ni habari inatokea wapi, kwa sababu habari zilizagaa kusema kwamba ni wa M23 ambao wanaelekea huko tarafani Fizi. Na uchunguzi ulipofanyika ilienda kugundulika kwamba hawakuwa waasi wa M23, lakini walikuwa ni wanajeshi wa kizalendo ambao walipatwa na shida ya masase kutokea Uvira. Mkuu kiongozi wa wajeshi wa wazalendo hapa aliuliza makao makuu hapo Uvira, na wakamhakikishia kwamba ni watu ambao wanatoka Uvira, na hiyo hapo iliwafanya waachiliwe waendelee na safari yao kuelekea Fizi. Ndiyo maana tunahakikishia raia wa Fizi na wa sekta ya Mtambala kusema kwamba wale ambao walipita mablese hawakuwa waasi wa M23, lakini walikuwa ni wanajeshi wa wazalendo ambao walikuwa wanaenda pata matibabu iliyo sahihi huko tarafani Fizi.
Na alipoulizwa kuhusu malalamiko ya raia kwa baadhi ya wazalendo wanaofanya vitendo vya unyanyasaji, Orfeka Mengele amejibu yafuatayo.
Ndiyo, hilo swala la wazalendo kushutumiwa kwamba wanaendelea kunyanyasa raia, kila mara tuko tunaisema, na inaenda kuonekana kwamba si wazalendo wote ambao wanaofanya ile tabia. Kuna kuwa wale ambao wanashindwa kushikilia sheria ambayo wanapewa na ukuu viongozi wao, na wale kila leo tuko tunaomba wakuu viongozi wa Kuenda kuwaadhibu kama ipasavyo, kwa sababu raia imeshalalamika muda wa kutosha sana, na sisi kama vile malida hatuwezi kuachilia ili swala lipite inapersi. Ndio maana tuko nafanya ile mapledoyer kwa wakuu viongozi wa wazalendo kuenda na tokomeza na kukomeza ile hali, kwa sababu isikuje kufanya siku moja raia wakose kuwa na uaminifu na hao wazalendo ambao wanafanya kwa sasa amani iendelee kuonekana katika tarafa la Fizi na jiji la Baraka. Ndiyo maana wale ambao wanakuwa wanaenda kinyume na sheria, tunaomba na kusii wakuu wa wazalendo kuwa na wapinir na kuwakemea kabisa, ili raia ishi na amani, wawe na ule uzalendo ambao walikuwa nao wakati wako huko porini. Walikuwa watu wenye kutegemewa sana, na ile ile hali ambayo walikuwa nayo huko, tunawaomba waendelee kuyaishi hapa mjini ambapo tunakuwa nao, kwa sababu raia inawategemea, na kama raia inawategemea, raia haiwezi penda ione ile hali za kunyanyasa tena, wao wanakuwa kama vile tena wahalifu, na haiko vizuri. Kumbe waheshimu sheria na waheshimu haki ya kibinadamu. Mtu anaweza kutembea saa zote zile na kitu chake, asinyanganywe na asinyanyaswe wakati anatembea.
Tumalizie na habari za kitaifa ambako vuguvugu Tuokoe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ima Sauvons la RDC katika lugha ya Kifaransa yake Joseph Kabila yatoa wito kuachiwa huru mara moja kwa mpinzani Seth Kikuni ambaye alishikwa na vitengo vya usalama pindi alipowasili mjini Kinshasa akitokea Nairobi nchini Kenya. Namkaribisha Isaac Mulucha kwa ripoti kamili.
Ndiyo Safari Alimasi, mpinzani wa kisiasa Seth Kikuni aliyewahi kuwa mgombea wa urais, alikamatwa mchana wa Jumamosi tarehe 18 Oktoba alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili mjini Kinshasa. Inadaiwa kuwa ni maafisa wa usalama ndio walioendesha harakati za kukamatwa kwake, na hadi sasa haijafahamika alikopelekwa na hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na mamlaka za serikali. Seth Kikuni alikuwa amerudi kutoka Nairobi ambako alishiriki katika kuanzishwa kwa vuguvugu la upinzani Tuokoe DRC Sauvons la RDC, jukwaa jipya la kisiasa lililoanzishwa baada ya mkutano wa kisiasa uliofanyika Jumanne na Jumatano iliyopita chini ya uongozi wa rais wa zamani Joseph Kabila. Hata hivyo, vuguvugu la Sauvons la RDC limelaani kukamatwa kwa mpinzani Seth Kikuni, likimtaja moja kwa moja Rais Felix Tshisekedi kuwa ndiye anayehusika na tukio hilo na kudai aachiwe huru mara moja na bila masharti yoyote. Katika tamko lao la tarehe 18 Oktoba, vuguvugu hilo linasema kuwa Seth Kikuni ambaye ni rais wa chama cha upinzani Piste pour l'Emergence na mwenyekiti mwenza wa mkutano wa kisiasa wa Nairobi alikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili baada ya kutua kutoka mji mkuu wa Kenya. Taarifa hiyo imesema maafisa wa usalama walimnyang'anya pasipoti na simu zake kabla ya kumpeleka. Vuguvugu hilo linakumbusha kuwa Seth Kikuni ndiye aliyesoma tamko la mwisho la mkutano wa Nairobi kwa niaba ya wajumbe wote. Kwa mujibu wa Sauvons la RDC, kukamatwa huku kunahusishwa moja kwa moja na ushiriki wa Seth Kikuni katika mkutano wa kisiasa wa Nairobi, shughuli ambayo wanaita kuwa ni halali kabisa kikatiba na kihaki. Wanasema tukio hilo ni ukiukwaji wa wazi wa haki zake zinazolindwa na katiba ya jamhuri. Taarifa hiyo iliyosainiwa na viongozi wa upinzani akiwemo Augustin Matata Ponyo, Frank Diongo, Raymond Tshibanda na wengine kadhaa inalaumu utawala wa sasa kwa kuendesha ukandamizaji wa kisiasa dhidi ya wapinzani, huku wakidai kuwa DRC inageuzwa polepole kuwa gereza la wazi. Vuguvugu hilo linamshikilia Rais Felix Tshisekedi binafsi kuwa na dhamana kwa lolote litakalompata Seth Kikuni, iwe ni tishio kwa maisha yake au kwa hali yake ya kimwili na kiakili, na linatoa wito pia kwa jumuiya ya kitaifa na kimataifa kuingilia kati haraka ili kuhakikisha kuachiliwa kwake na kusitishwa kwa mateso dhidi ya wapinzani wa kisiasa. Safari Alimasi, siku moja kabla ya kukamatwa kwake, Seth Kikuni alichapisha ujumbe kwenye mtandao wake wa X, zamani Twitter, uliokuwa na ishara ya kutabiri athari iliyokuwa mbele yake. Aliandika, lengo la mwisho wa wiki, kurudi nyumbani na kupita katika bonde la uvuli wa mauti bila kuogopa chochote. Safari Alimasi inajua kwamba anakuwa na kumbukumbu hii. Bwana Kikuni ambaye aliachiliwa huru tarehe 1 Machi 2025 baada ya kufungwa kwa miezi 6 katika gereza la Makala, alikuwa amehukumiwa mwezi Septemba 2024 kifungo cha mwaka mmoja gerezani kwa kosa la kuchochea wananchi kutotii mamlaka na kusambaza taarifa za uongo. Sasa baadhi ya vijana ambao walikuwa mstari wa mbele kulalamikia kufunguliwa kwake kipindi cha nyuma wamesema kuwa mabaya ambayo yatamkuta Seth Kikuni yatamwangalia mwenyewe kwa kuwa atakuwa amejitakia kwa kuungana na vuguvugu ya watu wanaoipinga serikali.
Mpenzi mtazamaji wangu, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili upate taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.